Kwanza nataka mjue jambo moja, wanawake wote mnaotufuatilia mjue jambo moja kwamba unapopewa kazi ya kuishi na kiumbe kinaitwa mwanaume, umepewa ni kama mgonjwa ambaye ameathirika, amekuwa affected na kacha, tamaduni zetu, mila, desturi
Mm. Okay. Mm. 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 Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mm.
ambazo huyu mwanaume amekuwa affected tayari.
Mhm.
Mm.
Kwa sababu na tunakuwa affected kutoka wapi?
Mhm.
Mtoto wa kiume anapozaliwa anayakuta mazingira fulani yamesetiwa, anamkuta mama yake ndio mshughulikaji wa mambo yote.
Mm. Mhm.
Mhm.
Mm.
Baba anakuwepo pale nyumbani kama mgonjwa fulani hivi. Niliwahi kusema siku moja kwenye semina, nafikiri tulikuwa ni hapa Bishop, tulikuwa hapa, nilisema mwanaume kabla hajaoa ana viungo vyote,
Mhm. Mm. Ndiyo.
Mm.
Aha.
ana mikono, ana macho, ana kila kitu kabla hajaoa.
Ndiyo.
Hata kwenye rumu yake ana prepare ile bed,
Eh.
Mm.
anaitandika vizuri, anajisongea sima, ugali, anapika mboga na kila kitu.
Mm. Mhm. Mhm.
Yani kabla hajaoa, yani ni mzima, hana shida kabisa.
Mm.
Mhm.
Lakini Bishop akishamfungisha ndoa, Bishop akishamwambia, hasa bahati mbaya hata anayemfungisha mwenyewe ni mgonjwa mwenzake.
Mm. Basi.
Kwa akishamfungisha ndoa,
Leo tunapata uponyaji.
akishamfungisha ndoa akadeclare kwamba nyie kuanzia sasa ni mke
Mhm. Na
Mme.
na mume.
mume. Mm.
Amewashika mikono hivi kawapandisha juu.
Mm.
Anapoishusha unabaki mkono mmoja.
Mm.
Huu wa mwanaume umekatika.
Ni maji.
Haupo kabisa.
Oi.
Anakuwa kama mdoli hivi. Kwa wakifika nyumbani kila kitu ni mama aliyerudi na mkono.
Mm. Mm. Oh. Mm.
Baba hakurudi nao.
Hakuna.
Baba mikono imekatikia kanisani.
Mm.
Kwa unakuta wakifika nyumbani anaanza kusema chai.
Mhm.
Utafikiri yeye sufuria hajaliona. Utafikiri jiko hajaliona.
Aha.
Hai ni kwa sababu alishaathirika.
Mm.
Amekuwa affected kwamba hata alipokulia kule nyumbani kwao alikuwa anamuona anayepika chai ni mama,
Mm. Mm. Mhm.
Mm.
anayepika nini ni mama,
Mama.
Oh, okay.
Mm.
anayefanya kila kitu ni mama. Kwa moyoni mwake akawa anasema nikioa
Mm.
Mm.
Oh, okay.
hii tabu ya kupika itaisha,
Fika.
Oh.
hii tabu ya kufua itaisha, hii tabu.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa mentality amekuwa affected tayari kwamba namchukua mwanamke ambaye atafanya kila kitu pale nyumbani kwangu.
Mm. Yeah. Mhm. Oh my God.
Kwa ndio maana hata wakati mwingine tunapotafuta mwanamke wa kuoa, tunapowatafuta nyie wanawake, tunapewa gharama.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unajiuliza kwa nini zile gharama hatulalamiki sana?
Oh, ndiyo.
Kwa sababu tunakuwa kama vile ni kama mtu anaenda kununua trekta.
Mm. Mhm.
Hawezi kulalamika kwa sababu linaenda kumsaidia. Kwa hiyo wakisema toa hela milioni nani, toa hii 300,000, anatoa kwa sababu hiyo trekta inaenda kumsaidia.
Ndiyo. Yeah. Oh.
Wakisema jaza mafuta, anajaza maana itaenda kumsaidia.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo yani anapata kitu cha chombo cha kumsaidia.
Msaidia. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana hata sisi tunapooa wanaume tunataka mjue kwamba tunaamini kwamba umechukua chombo
Mm. Mm. Mm.
Mm.
cha kukusaidia wewe.
Oh.
Mm.
Oh.
Mm.
Kwa ndio maana ukifika nyumbani pale, huyu alikuwa anapika chai, hawezi.
Mm. Mm.
Alikuwa anasonga ugali, hawezi. Alikuwa anafua nguo, hawezi.
Mm.
Kila kitu utasikia.
Mm. Mm.
Yani nifanye wakati yupo.
Eh, wapi?
Nifanye wakati nime kwanza watu watanishangaa.
Watakuta.
Eh.
Unaona? Ndio maana wakati mwingine hata sisi ambao tunawasaidia wake zetu hatufui nguo nje.
Mm. Mm. Oh.
Ah,
Hatuoshi vyombo nje.
Wakuta kama
Unajificha huko ndo ulinde wewe usizomewe, lakini na mke wako asiambiwe amekukamata masikio.
Oh. Mm.
Kwa hiyo pointi yangu ya kwanza ambayo nataka wamama muijue kwamba unapoolewa na mwanaume unaolewa na mtu ambaye amekuwa affected,
Ndiyo. Ndiyo. Mhm. Mm. Oh.
amekuwa mwathirika,
Mm.
Mm.
mwathirika wa tabia zile za desturi za
Mm. Mm.
Mm.
hapo. Kwa mfano Wakisii wana desturi zao, sisi Wanyakyusa, kabila langu la Mbeya Tanzania ni Mnyakyusa, na sisi tuna tabia.
Wow. Mm. Kabisa. Mm. Ndiyo. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Wamasai wana tabia zao,
Ah,
Mm. Mm.
Wakikuyu wana tabia zao,
Mm. Ndiyo.
Wakisii.
Waluya, Wakisii ndio usiseme kabisa, kwa sababu Wakisii na Wanyakyusa na Wamasai ni makabila hatari sana.
Okay. Ehe. Ndiyo.
Sijayajua makabila mengine hapa Kenya, ambayo yani mwanaume yani anajiona tu Kabisa kwamba yani pale kwenye nyumba ni mtu ambaye ameletewa wa kumsaidia.
Mm. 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 Ndio. Mm. Chombo. Okay.
Unaona?
Ndio.
Ameletewa wa kumsaidia.
Wa kumsaidia. Mm.
Kwa ndio maana hata wenzake humo barabarani wanampongeza.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hongera bwana.
Mhm.
Utasikia umepata jiko, yani kama vile hakuwa na jiko.
Ehe, ehe.
Yani umepata kitchen.
Mm.
Alafu unakuta wanampongeza, umepata mashine. Yani umepata mashine ya kumfulia, mashine ya kunani, kwamba wanampongeza kwamba umeokoka na kazi.
Mm. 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 Mhm. Oh my God.
Unaona sasa?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo mnapokubali kuolewa na mwanaume, mtazamo wako uwe unajua unakuja kuishi na kama vile umepelekwa kwenye wenzetu Ulaya siku hizi kuna hata hapa Kenya nasikia zimeanza kujengwa
Mm. Mm. Ndio. Mm. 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 Mm.
Mm.
nyumba za kusaidia wasiojiweza.
Ya,
Oh,
Yani zipo.
zipo. Mm.
oh, yeah.
Yani mzee akizidi umri, akifika miaka 80 huko hawezi kujiweza, 90
Mm. Mm. Mm.
Mm.
anapelekwa kule, kuna watu wanamhudumia.
Mm. Mm.
Hata Marekani, Uingereza nimepita huko, nimezikuta hizo nyimbo hizo nyumba zinahudumia hao.
Niko. Mm.
Kwa hiyo
Mm.
Ah.
mtu kipelekwa kwenda kwenye hizo nyumba, mentality unakuwa umejiandaa kwenda kumhudumia mtu asiyejiweza.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwenye familia zetu,
Oh my God. Okay.
Mm.
kwamba mnapoolewa ni kama mnakuja kwenye nyumba ya kuhudumia asiyejiweza ambaye ndio utakaa naye.
Ndio. Oh yeah. Aish.
Ndo kila kitu unakuta kiko juu yako.
Mm.
Maji ya kuoga juu yako, si kupika chai juu yako, kupika lunch juu yako, jioni kila kitu juu yako.
Mm. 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 Juu yangu.
Yaani yeye sio kwamba ni mgonjwa, sio kwamba hana mikono, sio kwamba hana uwezo.
Mm-mm. Mm-mm. Ah ah. Mm-mm.
Yaani unakuta mwanaume huyo anayesema mimi nipike, huyo huyo ameomba kazi hotelini.
Mm.
Kule hotelini
Aha.
Anapika.
anapikia wanaume wenzake.
Anapika.
Mm.
Wanaume wenzake wanamwambia chai sio ya moto, nataka hiki. Na anafanya friendly kabisa.
Freddy.
Lakini akishafika nyumbani mikono
Anaka.
Mgonjwa.
mgonjwa, hawezi kusonga ugali, hawezi kufanya kitu chochote.
Eh. Ah.
Kwa hiyo niliona nianze na hiyo mentality kwamba mnapoolewa na sisi mjue mnaolewa na mtu ambaye amekuwa affected, ameathirika na tamaduni, mila,
Mm. Asante. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm. Culture.
Mm.
Mm.
kacha
Mm.
Mm.
zimemwathiri.
Mm.
Ndio maana kwenye mahubiri wale waliohudhuria mahubiri unaweza ukaangalia kwenye channel ya kanisa,
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mm.
utakuta kule kuna kipengele nilikiongea kwamba ili mwanaume ufike mahali familia yako ikae kwa amani, lazima wakati mwingine uanze kujichomoa, kujiondoa kwenye desturi,
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mhm.
kacha na nini.
Aha.
Mm. Mm.
Aha.
Ujue unaishi na mtu
Aha.
Mm.
ambaye, yani kuitwa mwanamke hakumaanishi kwamba huyu ni tukutuku.
Mm. Ah ah.
Ah.
Mm. Mm.
Hakumaanishi kwamba ni trekta.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Hakumaanishi kwamba ni punda inaweza kubeba mizigo yote.
Mm. Ndio.
Hakumaanishi kwamba ni mashine kwamba haiwezi kuchoka.
Mm. Mm.
Lakini hata ingekuwa mashine na zenyewe zinafanyiwa service.
Mm. Mm.
Eh.
Na zenyewe kuna wakati unazijali. Na zenyewe kuna wakati unaweka mafuta, unaweka oili, unaweka nini, kwa
Asante. Ndio.
Mm.
Ehe.
sababu na yenyewe unajua itachoka.
Mm.
Kwa hiyo nilisema kuna wakati mwingine inabidi kama mwanaume ili familia iwe na amani, wakati mwingine hizi kacha desturi unatakiwa wakati mwingine ujinani kidogo, ujiongeze.
Mm. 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 Ujika. Mm.
Watanzania wanasema ujiongeze na wewe kwamba ndio kacha inasema hivi, lakini je, huyu na yeye ni binadamu anachoka,
Mm. Jiongeze. Mm. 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 Asante,
Mm.
ni binadamu ambaye na yeye anahitaji usaidizi wangu.
asante. Mm. Mm.
Eh.
By the way, kabla sijamkabidhi bishop, by the way, yani kuna kitu ambacho wanaume tumekibadilisha.
Ehe. Mhm.
Mungu wakati anamuumba
Mm.
alitangulia mwanaume kwa mujibu wa maandiko, lakini baadaye akasema huyu si vyema awe
Mm. Mm. Mm.
Mm.
peke yake,
Mm.
Mhm.
nitamfanyia msaidizi.
Mhm.
Msaidizi.
Msaidizi.
Lugha imeeleweka kabisa, helper, mtu ambaye atamsaidia.
Aha. Mm. Sahel. Mhm.
Sasa mwenye kazi ni mwanaume, ila mwanamke aliletwa kusaidia.
Aha. Mm.
Lakini Mungu alipoondoka, Adamu akamwambia Eva, nafikiri ukumsikia vizuri Mungu, yani wewe ndio mwenye kazi zote, mimi nitakusaidia
Mm. Mhm. Mhm.
inapopaswa. Kwa sasa hivi ukiangalia kwenye familia nyingi, msaidizi sio tena mama, mwanaume ndio msaidizi.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana ukimkuta bishop anasonga ugali, ukisema unasonga ugali, sikia lugha atakayoongea, nimeona nimsaidie mama.
Mm. Mm.
Sasa unajiuliza msaidizi hapo ni yupi? Ukimkuta mwanaume amebeba mtoto, unasema umebeba katoto kako.
Mhm. Mm.
Bwana, nimeona nimsaidie mke wangu.
Mm.
Sasa tumegeuza msaidizi ndo amekuwa msaidiwa.
Mm. Mm. As
Yani yule ambaye alitakiwa kusaidiwa sasa ndio msaidizi.
mm. Asante, asante.
Yule ambaye ni msaidizi ndio amekuwa sasa mwenye kazi.
Mm. Asante.
Kwa Ni hiyo ambayo tulitaka mjue pia mnapokubali kuolewa na mwanaume, ujue unaolewa na kiumbe cha aina gani.
Mm. Ehe. Asante mtumishi wa Mungu. Ai, umejibu. Kuna mambo imekuwa kwa roho yangu, lakini siku ya leo nimepata point namba 1 na ninajua kuna mtu pale ambaye amesaidika kama mimi.